Kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Ujambo msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu, matumaini yangu makubwa kwamba u mzima wa afya. Karibu kuweza kufuata kwa ukaribu uchambuzi wa habari zetu siku ya leo. Kumbuka kwamba uchambuzi wa habari zetu unajumuishwa na habari muhimu leo hii, ukurasa wa habari za michezo pamoja na burudani, pamoja na habari za kitaifa, vile vile habari za wanaripota wetu toka kona mbalimbali. Naitwa Nikodem Kashindi Bon Samaritain, mchambuzi wako wa siku ya leo. Nitasaidiwa mitamboni naye Jean Makelele Ekala Jaden. Kwa niaba ya wenzangu utakaoshiriki nao nasema asante msikilizaji, karibu na tega sikio. Kabla ya yote na kualika kufata habari muhimu ambayo inaletwa na mwenzetu Antoine Malashi. Karibu Antoine Malashi.
Nikodem Kashindi, habari yetu muhimu itakwenda kuanzia na huko Kachungwe ambako mtu mmoja kijana wa umri wa miaka zaidi ya 28 amefariki baada ya kugongwa na gari aina ya Isuzu siku ya tatu ya wiki tunayo katika kata la Kachungwe katika manispa ya Katanga mjini Baraka, ajali ambayo imejitokeza siku ya tatu ya wiki tunayo. Bila shaka habari yetu muhimu itajielekeza na huko Kilembwe ambako mkuu wa sekta ya Lulenge ndani ya tarafa ya Fizi Bwana Zawadi ya Bandelwa amesema kuwa tayari kulinda na kushindikiza yeyote yule atakayejitokeza ili kuwekeza katika eneo analoliongoza. Hivyo ni katika malengo ya kuchangia kwa maendeleo ya sekta hiyo. Na huko Minova ni kwamba meli moja ya kibiashara inayoitwa Espoir Diju imeponea chupuchupu baada ya kurushiwa bomu ndani ya ziwa Kivu mida ya asubuhi ya hii siku ya nne ya wiki tunayo nao waasi wa M23, na hivyo kupelekea hali ya usalama wa raia wa Minova na pia wasafiri wa maji kuzorota. Hiyo ni tishio zaidi ya mara tano sasa meli pamoja na maboti yanakabiliana nayo ndani ya eneo hilo. Mwenzangu Nikodem Kashindi, sina la ziada ndani ya habari muhimu ya siku ya leo.
Asante Antoine Malashi. Na sasa msikilizaji, tuangazie kwa kina uchambuzi wa habari zetu, tukianzia katika mji wa Baraka. Ni kwamba hakuna kulala kwa kazi, bali ni kufuatana na kanuni na vipengele ambavyo vinahitaji kutekelezwa na kufuatwa ili mtoto aweze kuorozeshwa. Ndivyo amesema Bwana Maombi Msema, kiongozi wa Itasvile katika mji wa Baraka, alipokuwa akijibu kwa habari zinazozagaa mitaani kutaja kwamba wanatumika kwa mwendo wa kobe na hivyo kuchelewesha wazazi wanaokuwa wakihitaji kupata vitambulishi katika ofisi yao ya Etat Civil ndani ya mji wa Baraka. Akizungumza na redio ya kijamii Kivu, Maombi Msema amesema kuwa kuorozesha mtoto ni sio kazi rahisi na hivyo kunaomba kutekeleza utaratibu unaohitajika kama alivyoeleza.
Hakuna kupoa kwa kazi, lakini ni vile tunapashwa tumika. Kwanza ifahamike ya kuwa kila mtoto wakati tunakuja kumworozesha anakuwa na hiyo ambao wanaita volet, maana katika kila page kunakuwa volet ine kwa kila mtoto, na yule mtoto anapashwa kujaziwa ile yote volet ine. Unaona kama ni kazi kubwa. Volet moja tu inakamata au moins 6 minutes ya kuiandika, na ikiwa unaandika mzuri na unakuwa mzoefu. Sasa volet ine fois 6 minutes, na tuna recevoir banamuke ngapi au baba bangapi au batu ngapi ya kudeklare zile ma acte de naissance. Tukikuwa tunasema kama mwanzi kuikala pale, tutaanza kujazia kila mtoto ile volet ine, au tujaze kwanza mbili tukate iende kwa sinye, itakuwa ni kana kwamba Hatufanye kitu na tunaweza kuwa tunaorodhesha watu 10 au tukienda sana 12. Baadaye tunawapatia muda kidogo ambao itaturuhusu tujaze hizi mavole zabo za kwanza, za tatu na za ine, kusudi tukate hii ya kwanza haraka haraka, ofisi wa etat civil aisinye, kisha bakui baichukue mwa ile muda ambao tuliwapatia ya kuja kuchukua. Walipashwa kuwa wanaibeba wanaichukua, lakini kwa sababu ya uwingi wa watu na kuangalia namna ya kutumika tuwatosheleze wao, ndio maana tunawapatia hiyo muda kidogo, na tupate muda ya mkuu wa etat civil aisinye hiyo dokima, maana tunaitosha kule kuparke tayari ilishakuwa sinye na ofisi wa ministere public.
Mwishowe amewataka wananchi hasa wazazi wa mji wa Baraka na kando kando kujongelea ofisi hiyo kabla ya kutapakanya habari zisizokuwa na uhakika wote, kama alivyorejea tena Bwana Maombi Msema.
Ingelikuwa heri mbele ya kutapakanya habari ovyo ovyo, wanakuja wananiuliza kwanza mimi muhusika. Naweza kufuatana na maofisi za etat civil ndani ya hii Sud Kivu, si tuko na ushuhuda nzuri na tunatumika sana kwa manufaa ya raia yetu. Ukiangalia mastatistiki ambazo tunazitosha parapor na mastatistiki ya fasi zingine na gisi sisi tunakia raia, hatuwezi tukajisifu, lakini tunajua kama tunatumika kazi kwa manufaa ya raia, lakini sio kila mtu atakushuhudia mema tu. Ikiwa wamoja watasema mema na vile vile wengine waseme mabaya.
Tusalie bado katika jiji la Baraka ambako mtu mmoja wa umri wa miaka zaidi ya 28 amefariki baada ya kugongwa na gari aina ya Isuzu siku ya tatu ya wiki tunayo katika kata la Kachungwe katika manispaa ya Katanga mjini Baraka. Ajali ambayo imejitokeza siku ya tatu na hivyo kupelekea wananchi wengi kujawa na wasiwasi, hata wengine kuweza kujawa na hasira kutokana na kitendo hicho. Taarifa tunazo ni kwamba ajali hiyo imejitokeza wakati muhanga alipokuwa akitoka maeneo ya Katanga kuja hapa Baraka kwa lengo la kuja kubadili pesa zake baada ya kupokea katika kazi aliyokuwa ameajiriwa katika maeneo ya huko kwenye kambi ya Mulongwe. Ghafla alipokuwa kwenye pikipiki aliangusha sola na hivyo alitamani kuiokota, ndipo ghafla gari iliyokuwa na kuja nyuma na kupanda juu yake na hivyo kumpelekea kuwa mauti hapo hapo, kama alivyoeleza hapa shuhuda moja wa tukio hilo tuliojiana naye kwenye laini ya simu ya Radio Kivu.
Ni kijana wa Kimanga, anakuwa anaishi mkambi ya wakimbizi ya Kimanga. Ni wakati alipotoka Kimanga kwenda musantre kwenda kubadilisha makuta yake yenye alipo TPO kama TPO. Sasa wakati walikuwa munjia kufika pale kuligala ya Kachungwe, kulikuwa gari yenye ilikuwa nyuma yake, na yeye alikuwa kumoto ile. Wakati walikuwa wanapita wote wawili mulani mwile njia moya, gari ilikuwa nyuma yake, moto mbele, akaacha anaangusha panu ile pano, kuangalia nyuma kulikuwa gari. Wakati alikuwa atapenda sasa ikamata ile pano, ndio gari ilifikia kumwili wake direct.
Kadiri ya analize mlifanya au uchunguzi, inawezekana ni nini ilikuwa chanzo kabisa? Je, ni mwendo wa kasi wa dereva yule wa ile gari au ni yeye ambaye hakufuata utaratibu wa kode ya barabara?
Kitu cha kwanza kilisababisha ni mwendo wa kasi wa dereva. Cha pili ilikuwa tena yeye mwenyewe alikuwa kumoto, yeye naye alikuwa mlevi, sero kisi analila za watu yenyewe walikuwa kwa ile moto, alikuwa mlevi. Yeye alikuwa abiria, walikuwa pamoja na bibi yake, walikuwa washaanza toka msantre kwenda na nyumbani Kimanga. Alifariki papo hapo kabisa pale pale Kachungu, zile njia kwenda kwa Malikia, ndio kwenye alifariki pale pale. Husika vilifanya uchunguzi, kulikuwa pensere yenyewe inaangalia mkovile ya Katanga, kulikuwa askari jeshi zilifika pale FARDC na pia wazalendo nao walikuwa pale. Mwenye alifariki ni raia, ni Mkongomani mwenye anaishi nani kambi ya Kimanga huko tu chini ya Kimanga. Hali hii kwanza tunasononeka sana kuona kijana saa kisisie wa miaka tuseme ni 30 na tena angeacha watoto tatu, inaleta huzuni sana. Tunapenda madereva kama wako wanatembeza vyuma, wao wanatuliza miendo. Dereva alikamatiwa, alikuwa anapenda sana Tunapendekeza kwenye kuwa serikali wawe wanashauria wadereva juu ya mwendo kasi na wawatie wanaonyesha mwenendo ya code ya route, gisi mtu anapaswa endesha chombo mbarabara, juu mtu ni wa maana, gari naye ni wa maana. Na tunapendekeza kwa serikali wawe wanaonyesha wadereva kuwafundisha code ya route.
Tuelekee katika sekta ya Lulenge huko Kilembwe. Kama mlivyojuzwa katika habari muhimu wa uchambuzi wa habari hizi ni kwamba mkuu wa sekta ya Lulenge ndani ya tarafa ya Fizi Bwana Zawadi Abandelwa amesema kuwa tayari kulinda na pia kushindikiza kwa yeyote atakayejitokeza ili kuweza kuwekeza katika eneo ya sekta anayokuwa akiongoza kila siku. Hivyo ni katika kuchangia kwa kiwango kikubwa kwa maendeleo ya sekta hiyo ya Lulenge ambayo inaonekana kuwa nyuma katika sekta zingine za tarafa ya Fizi. Ujumbe huo wa kuhamasisha ameutoa alipokuwa akihojiwa na redio ya kijamii Kivu juu ya mbinu ambazo anapanga kuchukua kwa ajili ya maendeleo ya sekta hiyo ya Lulenge, ambako kwa sasa inasemekana sekta hiyo inakuwa nyuma kimaendeleo katika vitu mbalimbali. Mkuu huyo wa sekta Zawadi Abandelwa ametaja kuwa ni vema wawekezaji wajitokeze na hivyo atakuwa tayari kuwashindikiza, hasa kuwaepusha na kodi mbalimbali zinazoweza kuwezesha wao kutokufanya kazi za maendeleo katika eneo anayokuwa akiongoza, kama alivyoeleza kwenye laini ya simu ya Radio Kivu.
Bo, kusudi mtangazaji nifanye appel ku batoto ya Fizi hasa wale wa Lulenge, ni sababu ya kuona labda maendeleo ya Lulenge inazorota na ni miaka kadhaa watoto wa Lulenge wanawaza labda Lulenge inaweza kuendelea kubakia bakia vile, yani maendeleo kutokuingia. Oro ni sisi watoto wa Lulenge ambao tuko moobligation ya kuingiza maendeleo msekta yetu ya Lulenge, na ni moja kati ya iliyonisukuma sababu ni waalike wakuje, na wakikuja mimi kama vile mkuu wa sekta nitawaprotéger d'une façon ou d'une autre, sababu na sisi tujenge Lulenge yetu. Bo, inahitaji wale wenye kuelekeza maendeleo hasa zaidi kwanza mambo ya kilimo, na labda kuna wengine wanaweza kuwa na moyo wa kusaidia sekta, nao pia tunawaalika kusudi ya kufanya maendeleo hata ya ile maroute de desserte agricole. Acha nikuambie kwamba ndugu mtangazaji, kwa hali ya usalama Lulenge kwa leo, na iko Lulenge tu, labda niseme Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tuko agressés, mais kusudi tukuwa agressés na mapays voisins haiwezi kuzuia watu wafanya maendeleo kufika kwenye sekta ya Lulenge. Ninawarassurer kama na sécurité aussi itakuwa assurée, sababu vyombo vyenye kuhusika na hali ya usalama tunatumika nao bega kwa bega.
Na umesema wawekezaji sasa wa sekta ya agricole ndo unahitaji sana wa mlimo. Kwa nini umevizia sana, unaweka kipaumbele mlimo, mkuu wa sekta?
Asanti mtangazaji, acha nikuambie kwamba wakati nilipofika Lulenge nikiwa mkuu wa sekta, niligundua kwamba tarafa la Fizi lina sekta ine, lakini kati ya hizo nne Lulenge ni kwenye kuwa potentialité ya mingi, yani rutuba ya aina yote ile, na ni moja kati ya yenye inaweza kutuma Lulenge yetu inaendelea mapema, sababu wakati watu wanapanda chakula ya aina yote ile na italeta mavuno mazuri, na ile mavuno si itatuma watu wengi wanauzisha na wanapata fedha na wanageuza usi mawazo hata na eneo yangu ya Lulenge.
Na alipoulizwa ikiwa ujumbe huu unahusu watoto wazaliwa wa Lulenge pekee au je, mkuu wa sekta ya Lulenge Bwana Zawadi Abandelwa amerejea hapa na kutoa mwangaza kwenye laini ya simu.
Bo, labda nikuambie kwamba sikujielekeza hasa zaidi tu kwa watoto wa Lulenge, bali niligusa watoto wote wa tarafa la Fizi na hadi matarafa kando kando nao wasogelee sababu ya kufanya mradi wa mlimo Lulenge. Na acha tena nikuambie kwamba Lulenge ina kabila nyingi na kabila zote yenye kuishi Lulenge wote ninawaalika bila kuwatenganisha kabila, ukoo Wote mimi ninawaalika sababu ya kufanya maendeleo ya sekta yetu ya Lulenge, na wale wote wenye kuishi Nganja, Mtambala, Tanganyika na hata tarafa zingine wasogelee tu tufanye mlimo wa kimaendeleo kwetu. Ninashukuru sana mimi kama kiongozi wa sekta ya Lulenge nina ujumbe umoja tu kwa ndugu zangu wa Kongomani, kwa ndugu zangu wakaaji wa tarafa la Fizi, wa ndugu zangu wakaaji wa sekta ya Lulenge kabila zote, ninawaambia kwamba muda ni huu wa kufanya maendeleo ya kwetu, na maendeleo hiyo si mimi binafsi ninaweza kufanya, lakini wakati tunaungana mkono kwa mkono kwa kupana mawazo na mashauri, ninawaza tutafanya moja yenye inaweza kuleta maendeleo ya kwetu. Na kwa kumalizia, acha niwaambie kwamba yeyote yule mwenye atajisikia kwamba atakuja kufanya maendeleo kuanza ya ujenzi, kuanza ya kilimo na ingine ile, nitawaproteje sababu ninataka kwa muda wangu Lulenge ionyeshe sura ya kimaendeleo, na maendeleo ni sisi wenyewe watoto wa Lulenge, watoto wa tarafa la Fizi, wenye tunapaswa kuonesha kweli kweli kama tunataka eneo letu.
Tuelekee huko Fizi, makao makuu ya tarafa. Ni kwamba mkuu wa tarafa ya Fizi Bwana Sami Kalonji Badibanga ametoa onyo kwa baadhi ya watu wenye nia mbaya ambao wanakuwa wakijiruhusu kuharibu jina lake kwa mambo yasiyo na msingi wowote kupitia mitandao ya kijamii. Tamko hilo amelitoa Alhamisi ya wiki tunayo kwenye ofisi yake pa Fizi Center. Ni kupitia kibarua chenye namba 5072 mkato 14 mkato bir at mkato TF mwaka wa 2024 ndipo kiongozi huyo wa tarafa ameonyesha sikitiko lake kuona kundi moja la watu wenye moyo wa ujanja na hivyo ambao tayari wanajulikana wanajiruhusu kuunda habari za uongo kupitia jina lake. Sami amesema kuwa atatenda kazi kwa ajili ya nchi yake na hivyo kuheshimu uongozi wake, hasa rais wa nchi Felix Tshisekedi Tshilombo ambaye amemteua kuwa mkuu wa tarafa. Huyo ameongeza kuwa endapo hali hiyo itaendelea, wahusika watajibu kwa makosa yao mbele ya sheria. Msikilizaji, kajiunga sasa na mwenzetu Sudi wa Sudi Valente kwa ukurasa wa habari za michezo na burudani.
Asante sana kabisa mpenzi msikilizaji wa idhaa Kiswahili ya Radio Kivu. Leo katika habari za michezo ni kwamba michuano ya Intercity iliweza kutimua vumbi siku ya Alhamisi ya wiki tunayo ya tariki 21 Mechi mwaka 2024 hapo Katanga, vile vile na kule Sebele, ambako Katanga mechi moja iliweza kushuhudiwa kwenye uwanja wa Tatanombi majira ya saa 9 kamili za mchana. Klabu ya Nouveau Regime kutoka hapa kwenye manispa ya Baraka Center waliweza kuwatandika kwa mabao 2-0 klabu ya Aigle Riche. Na kule Sebele mechi mbili ziliweza kushuhudiwa majira ya saa 7 klabu ya Mukera Sport waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 mbele ya FC Okapi, huku majira ya saa 9 kamili za jioni klabu ya Dynamic ukarejea kutoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Kibonjo Sport. Michuano hiyo itaweza kuendelea mara tena siku ya Ijumaa ambako mechi moja ya Intercity itaweza kutimua vumbi siku ya Ijumaa ya tariki 22 Mechi mwaka 2024 kwenye uwanja wa Maendeleo, ambako imekamilika sasa ya kwamba klabu ya FC Flambora ya hapa katika mji wa Baraka watashuka uwanjani kuwakaribisha klabu ya Saint Joseph ya Ukololenge, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 9 kamili za jioni. Kwa upande wa mkufunzi ima kocha wa klabu ya Saint Joseph Bwana Apollo Sakisisa ameahidi kupata ushindi kwenye mechi hiyo dhidi ya FC Flambora.
Tunakuwa na machi na Flambeau na nina matumaini kama tutapiga Flambeau saa yoyote ile. Tuna matumaini sababu Flambeau ilitafuta Saint Joseph muda wa siku mingi, hawa walisikia habari mea habayajua Saint Joseph ni nini, lakini tuna matumaini kusema kama tuna vijana hapa, ni watoto tunakuwa nao na ekipe iko kimorale, kitechnique, kidiscipline, mambo yote antuka tuna matumaini ya kupata ushindi na kupeleka sifa kwa matumaini ya mashabiki wote wa Saint Joseph Lulenge. Asante.
Watu wanasema kuwa ni timu ambayo inajitegemea sana mambo ya giza, inakuwa namna gani?
Hapana, mambo ya giza haiwezi kumata kitunga ya uchawi utie ndani ya uwanja inaishinde mchezo. Hapana, teknike ya mafunzo ya kocha na ile ndio inatuma watu wacheze mpira. Mimi ukikamata kitunga ya uchawi utie mwa uwanja haina kitu na haina faida. Sisi kabisa tunatumaini Mungu atatusaidia na vijana wanacheza vizuri na morale ya mzuri na kiteknike tuna ile matumaini, sio dawa.
Vile vile mwenyekiti wa klabu hiyo Lumumba Flora kubaki nyuma amewasili ndani ya mji wa Baraka huku akiahidi ushindi kwa klabu.
Yake ya Saint Joseph.
Mwaka jana mimi nilituma wa chini yangu akuye na timu, lakini baada ya kusikia kama Saint Joseph itakutana na Flambeau, ilibidi niache vyote vyeniko mwavyo nikuye kuassister ile match, nione gisi Flambeau itaaibika kesho na saa 10. Matumaini yangu ni kusema Flambeau kesho iaibike na gole 2-0. Kwa kweli ninaamini kwanza na kocha wangu, ninajua anajua kufundisha kabumbu. Ninaamini pia wajoueurs wangu ninao, najua wanajua kucheza, na ninaamini maombi ya bale ba macentre yetu banajua hivi niko Baraka na équipe, na najua Lulenge mzima iko nyuma yetu, kuvyovyote vile tupige Flambeau.
Ukipenda kutufuata kwa kina kwenye habari hizi za michezo, unaweza kuingia kwenye mtandao wako wa Facebook ukiandika Radio Kivu Michezo. Naweka nukta kwenye habari za michezo.
Asante Sudi wa Sudi Valentin. Msikilizaji, endapo unakuja kujiunga nasi sasa, kumbuka kwamba unasikiliza kwa undani uchambuzi wa habari zetu kutoka idhaa ya Kiswahili ya Redio Kivu Baraka, tukitangaza kwa 93.0 FM.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Na kwa sasa ni habari za kitaifa. Huko Kinshasa ni kwamba mwandishi wa habari Stanis Bujakera wa Actualite.cd, tena akiwa mwanaripota wa Jeune Afrique, amepongeza vya kutosha nyadhifa zote zilizoweza kumuunga mkono wakati alipokuwa akiwa kizuizini, na hivyo kutoa ujumbe mzito kwa waandishi wa habari hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwenzetu Espoir wa Kilongo Itele amepekua pekua magazeti mbalimbali huko mjini Kinshasa na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Niliachiwa Jumanne Machi 19 baada ya kifungo kisicho cha haki na uchungu. Hatimaye nimepata uhuru. Miezi 6 mirefu ya mateso katika kituo cha gereza cha Makala huko Kinshasa, mojawapo ya magereza ya kutisha zaidi ulimwenguni. Kuachiliwa kwangu ni matokeo ya kesi ya ajabu ya watu binafsi wakiongozwa na haki ambao waliungana kutetea uhuru wa vyombo vya habari na kupigana dhidi ya dhulma. Ningependa kutoa shukrani zangu zisizo na kikomo kwa wanasheria wangu katika Actualite.cd, Reuters, Jeune Afrique. Asante kwa waandishi wa habari kutoka DRC na duniani kote. Asante kwa mashirika ya kitaifa na kimataifa yanayojitolea kutetea haki za wanahabari. Shukran kwa RSF, CPJ, Amnesty International. Asante kwa wawakilishi wa kidiplomasia wa mataifa ya Magharibi, Marekani, Umoja wa Ulaya, Ubelgiji, Norway, Ujerumani, Uswisi, Ufaransa, Kanada na Uingereza, na roho zote zilizopenda uhuru ambao walithubutu kupinga machafuko. Shukrani za kipekee kwa wazazi wangu, mke wangu na familia yangu ambao walivumilia mateso yasiyoelezeka kufuatia kuwekwa kizuizini kwangu kikatili katika jaribu hili gumu zaidi maishani mwangu. Mungu wangu aliniunga mkono, ninamshukuru sana, amesema Stanis Bujakera. Zaidi ya hayo, nachukua fursa hii kuthibitisha kwa dhati kwamba sina hatia, hakuna uhalifu wowote ambao umehusishwa kwa uongo na mimi kusimama na ukweli. Uchambuzi wa makampuni makubwa ya mitandao ya kijamii Meta na Telegram. Gereza kuu la Makala ni aina ya chumba cha kifo. Hapo awali iliundwa kwa ajili ya watu 1500, sasa ina zaidi ya 14 mkato 400,000, ikiwa ni pamoja na karibu 9,000 wanaosubiri kesi. Natoa pole kwa wafungwa hawa wote wanaoteseka kinyama na kuzalilishwa kutokana na hali zao mbaya za gerezani. Kwa kumalizia, wazo maalumu kwa waandishi wa habari duniani kote: kuteswa, kufungwa au kuuawa katika utekelezaji wa taaluma yao. Sote tuungane kwa ajili ya huru wa vyombo vya habari nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na duniani kote. Mwenye nguvu ni Mungu, taarifa zisizothibitishwa ni sisi, amemalizia Stanis Bujakera.
Asante. Katika habari za kimataifa, huko nchini Burundi, mjini Bujumbura, ni kwamba takriban wakimbizi 189 wa Burundi waliokuwa wakiishi katika nchi ya Tanzania ukimbizini hatimaye wamerejeshwa. Hawa wamekimbia tangu mwaka wa 2015 kutokana na machafuko ya kivita vinavyohusiana na siasa ya mapinduzi katika nchi yao. Wakimbizi hao kutoka katika kambi za Nduta pamoja na Nyarugusu mkoani Kigoma wamerejea kutokana na wito uliotolewa na serikali ya Burundi ya kuwataka kurejea kwa hiari baada ya kuimarika kwa hali ya usalama katika nchi ya Burundi. Ripoti ya mwenzetu Bukuru Elias yaangazia zaidi kutoka huko Bujumbura.
Wakimbizi hao kutoka katika kambi za Nduta na Nyarugusu mkoani Kigoma wamerejea kutokana na wito uliotolewa na serikali ya Burundi wa kuwataka kurejea kwa hiari baada ya kuimarika kwa usalama, lakini baadhi yao wakirejea nchini kutokana na changamoto ambazo walikuwa wanazipata katika kambi hizo.
Si kenshi niyo ugiye baca bagufata, usanga hari amategeko aremereye, ntibirekuriwe gusohoka inkambi.
Inakuwa vigumu kutoka nje ya kambi, kuna sheria ngumu, na ukikamatwa ukiwa nje ya kambi, ukiwa umekwenda kutafuta angalau fedha kuongezea chakula ulichopewa, unafungwa.
Rero iyo wihenze ukarengana inkambi ati ugiye kurondera ivyo gufasha bindi, ni hamwe uca uja mu gasho. Kuko hariho n'abandi bafunzwe kw'ajiri yo kugira yo kurenga inkambi bagiye kurondera ivyo bashikana kurya misi baba barahawe izobashikana mu kundi kwezi.
Watu kurejea nchini Burundi inatokana na kuhimizwa, na unajua kuwa wakati mwingine unapigwa hata fimbo, lakini kwa upande wangu muda ulikuwa umefika kwa ajili ya kuweza kurejea nchini.
Urumva muri make kubishaka kwaho nihimiriza, kandi iryo himiriza usanga harimwo nyene n'inkoni. Gusa je kuri jewe hari hageze.
Yego, je mva mu nkambi ya Nduta ari mu ntara ya Kibondo, niyo natwagwa.
Mimi nilikuwa katika kambi ya Nduta wilayani Kibondo.
Mugana ariko kwetake y'ubu niyumviye yuko ko nohunguka nkaja kubaka igihugu canyibarutse, kuko naravye nta kamaro noba ndiko ndakora hariya, kwari kwirwa umuntu yicaye kabisa.
Nimeamua kurejea nchini kwa sababu kambini hakuna kitu nilichokuwa nafanya isipokuwa kukaa tu. Ni kama nilikuwa napoteza muda wangu. Kuhusu chakula kweli hakikuwa kinatosha, maana kilo 8 ya unga na kilo 1.5 ya njegere vilikuwa havitoshi.
Mugana ariko niyumviriye ku buryo kwari gukinjakinja, urabizi ibyo mu nkambi biragoye iyo umuntu aza guca akagero inyuma y'inkambi, kwari gukinjakinja kugira ngo arabe mw'uko kwezi arabe ko vyo musahiriza, arabe ko yoronka n'igihumbi kuntu yosoro yomara uko kwezi n'umuryango.
Na unafahamu kuwa ukiwa kambini, ili kwenda nje ya kambi kufanya kazi za vibarua ilikuwa ni kwa kujificha.
Ikintu kimwe umuntu gituma ataha bivanye n'uko aba atari iwanyu, atereka ngende ntahe muhira hama nze kuraba nange bizogenda.
Ukiwa ugenini inakuwa ni kama haupo huru. Ndio maana nimeamua kurejea nchini. Kuhusu usalama haukuwa wa kutosha sana, na kwa wanaorejea kuna ambavyo mtu anaruhusiwa kuondoka navyo, hasa kwa upande wa vyakula visivyozidi kilo 200.
Guhunguka cyo kimeze hari ibiro kanaka wemerewe gutwara. Uri umuntu umwe wemerewe gutwara ibiro 200 canke vy'indya tuvuge.
Kuhusu godoro na vitu vingine unavipeleka kivyake.
Hama ibindi kanaka impuzu, igodoro ubitwara ukundi.
Nikiripoti kutoka nchini Burundi, Buku Elias Danieli.
Huko Minova ni kwamba meli moja ya kibiashara inayoitwa Espoir d'Idjwi imeponea chupuchupu baada ya kurushiwa bomu ndani ya ziwa Kivu mida ya asubuhi ya hii siku ya nne ya wiki tunayo, nao waasi wa M23 kupitia sapoti ya Rwanda, na hivyo kupelekea hali ya usalama wa raia wa Minova pia wasafiri kuweza kuzorota katika maeneo hayo. Hiyo ni tishio sasa ya zaidi ya mara ya tano meli zinakuwa zinatishiwa katika ziwa Kivu pamoja na boti. Ripoti ya mwenzetu Omari Makelele Ozile angazia zaidi hapa redioni.
Uthibitisho huo ni wake mkuu kiongozi wa shirika la raia ndani ya senta ya Minova tarafani Kalehe, Bwana Sadiki Jile, ambaye ameonyesha kuwa maisha ya wasafiri hasa wafanyabiashara wanaotumia meli yanakuwa katika hatari kutokana na mashambulizi ya waasi wa M23 ambao wanarusha makombora kwa meli pamoja na boti, kama alivyoeleza kunako laini ya simu ya redio kijamii Kivu.
So leo hali ilibaki tulivu, ijapo wasiwasi juu ya bomu iliyo siku ya jana. Pia wasiwasi ingine imeletwa na bomu ambazo wameweza kurushia tena bato ambayo ilitoka Minova ilikuwa ikisafiri, na nafasi hiyo hiyo wameweza kutumia hiyo mashua bomu tena kwa siku ya leo, na imeweza kupandisha mara tena wasiwasi kwa niveau ya wakazi hapa Minova. Ilikuwa ikitoka Minova ikipandisha wateja Goma, ikitosha ikibeba wateja Goma, na baada ya Goma ndiyo ilipaswa kukamata destination ya Bukavu ama iweze kurudi tena Minova.
Je, ile force navale ya FARDC haitumiki katika ziwa Kivu, President?
Bo, force na huko kwetu haina vyombo vya kazi, haina bato, haina boti, Seulement force navale ya Goma ndiyo inatumika ndani ya Grands Lacs, lakini kwa ngambo ya huku Kalehe hakuna mashua, hakuna boti yoyote, hawatumike na nje fulani, hawana hata mitumbo ya kurame kwa kufanya kazi kwa ukingo wa raia.
Lakini upande wenu kama mashirika ya kiraia, wakati jeshi la maji lina kukosa hata mtumbwi wa kusoza, je, mnafanya analize gani juu ya hilo? Na wakati raia kila mara wanatishiwa, raia wanafariki kwa kombora za M23.
Sisi tunafanya alerte kwa wakuu viongozi ili waweze kupatia jeshi la maji kwa ulinzi wa raia, na ndiyo maana tunaenvisager kufanya maaction citoyenne ku niveau ya wakuu viongozi huko Bukavu ili waweze kujua kama tatizo inaendelea na hakuna suluhisho ambayo inakamatiwa ku niveau ya huku.
Hata hivyo, kiongozi huyo ameongeza kuwa hivi karibuni wataanzisha vitendo mbalimbali ili kuweka shinikizo kwa serikali kuu ya Kinshasa pamoja na ile ya jimbo kuwapa vifaa muhimu jeshi la maji eneo hilo ili kukabiliana na tishio hizo za M23 kwa sapoti ya nchi ya Rwanda, kama alivyorejea mara tena Sadiki Jile kutoka Minova.
Jambo inatisha wakaaji wote ni kuona mpaka saa hizi inapita juma moja na nusu, leo tunaingia juma, hakuna chochote kinafanyika, hakuna kinafanyika sababu barabara ingali inafungiwa, na kilio ya wakaaji ni kuona barabara Minova Shasha Minova Sake inafunguliwa. Kabla haifanyike na adui angali kwenye milima ya Bweremana, ya Kihindo, ya Shasha kule Ndumba na Muremure, bo wakaaji wanayo hofu kubwa sana.
Viongozi wa kijeshi hapo Minova wanasema nini kuhusu hali hiyo?
No, wakuu viongozi wa raia na wajeshi wanasema kuwa kwa ngazi zote wanafanya ripoti ili sasa iweze kucoordonner mambo yote ili vita ifanyike, sababu kwa sasa jeshi letu linaendelea kuobserver cessez-le-feu, ijapo adui yeye jana aliripusha mabomu ile moja ilianguka ndani ya mji wa Minova na tatu zilianguka huko Bweremana. Nikisema hali ya usalama si nzuri kwa wakati huu ndani ya iwe kwetu Minova iwe Bweremana na kando kando, hali ya usalama si.
Fahamu ni kuwa mashambulizi ya mabomu hayo ya M23 yanapelekea tayari baadhi ya wafanyabiashara kusimamisha shughuli zao juu ya kuhofia usalama wao.
Asante Omari Makelele Ozile kwa ripoti yako hiyo. Msikilizaji, tukamilishe uchambuzi wa habari zetu na ukurasa kutoka katika eneo la huko Butembo jimboni Kivu Kaskazini ni kwamba mbunge wa taifa wa zamani wa chama cha SUD katika jiji la Goma, Jean Baptiste Kasekwa, ameomba kwa serikali kuu ya Kinshasa kuwajia na misaada wakimbizi wa vita vya M23 kwa msaada wa nchi ya Rwanda maeneo mbalimbali ya jimbo hilo la Kivu ya Kaskazini, kwani raia hao wanapitia maisha magumu kwa sasa. Ripoti ya mwenzetu Zangos Muviswa Kapuni kutoka huko Butembo yaangazia zaidi.
Mwanabunge Jean Baptiste Kasekwa, mwanamemba wa chama ACD chake Martin Fayulu Madidi, aomba serikali kuwajia kwa msaada mkubwa wakimbizi wa ndani wanaokimbia uasi wa M23 ambao maisha yao siku hizi ni mabaya.
Nimekuta hali ni mbovu kwa ngambo ya kuishi kimutu, wakaaji wa Kanyabayonga na wakimbizi wengi ambao wametoka Nyanzale, Kikuku, Bwalanda, wametoka Kibirizi, Kirima na wengi walitoka Kiwanja, Buturande tangu mbele kosewa maji. Nimeona milolongo mistari ya watu zaidi ya 500 wanafanya siku mbili mbele ya robinet, wanapigana wakisema mtu asishote bidon ya 20 litre, kila mtu abebe 3 litre. Na wakati mai inaisha mwa ile tank, watu wanaenda kushota katika kila mai ya uchafu. Wamama wa musika wanakosewa maji ya kunawa, maji ya kufula, watu wanafariki sababu ya kiu ya kukosa maji. Mkongo mwinji ya Kongo ambayo inayala mai, naita gouvernement ilete mitugari na installe matank ya kupatia watu maji. Maji inakosekana Kamandi Lake. Jambo la pili, wakaji wanakosewa chakula.
Njia zote za kuleta chakula Kanyabayonga Kirumba zimefungiwa, njia ya Kibirizi, njia ya Kiwanja, njia ya kuleta samaki kutoka Vitshumbi. Bei ya chakula inapanda. Nimekuta jamaa moja ambayo ilipokea 26 déplacés, wamevaa siku 2 bila kula. Asubuhi ya jana walikuwa wakipiga bui wawapatie watoto tu, lakini wakubwa wanabakia.
Kutokana na hali hii ngumu, Jean Baptiste Kasekwa aomba pia serikali kuweka hali ya kusikilizana kati ya raia na ISSN, kwa kuwa ISSN siku hizi ya aribu vyakula na visivi vyakula vya raia waishio Kamandi kusini mwa wilaya Lubero.
Ngambo ya chakula pia nimeshangaa ninapofika Kamandi, wakazi wakimbizi wako wengi wanakosa me wa Ecogarte wa ICCN wako wanalunguza mimea ya wakazi kule mutomene ya park ya Kamandi, wanasema wanataka kutia singa za park. Nalomba gouvernement iambie ICCN iobserve moratoire, waache kulunguza mimea ya wakaji, wangojee amani irudi, kusudi wakati watu watazungumuza watakubaliana.
Butembo, Nzankosi Muviswa, Redio Kivu Baraka.
Naam, huo utakuwa mwisho bila shaka wa uchambuzi wa habari zetu kwa siku ya leo. Shukrani za dhati kwenu nyote ambao mliweza kutusikiliza. Shukrani pia kwake Jean Makelele Ekalajada na aliyekuwa kwenye dawati la mitambo. Naitwa Nikodem Kashindi Bon Samaritain niliyekuletea uchambuzi kwa siku ya leo. Sina la ziada na kutakia kila laheri, usikilivu mwema wa redio ya kijamii Kivu pamoja na vipindi vyake, nikisema kwa heri.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.